Maproducer ni watu muhimu sana katika utamaduni wetu wa mziki wa hip hop, na mara nyingi huwa wamejificha nyuma ya pazia kwenye zile kazi za utayarishaji. Lengo la Micshariki mojawapo ni kuweza kuwapata maproducer ambao wanatuandalia sisi midundo na miradi mizuri kwa ajili ya usikilizaji wetu. Kwa hivyo karibuni sana nyote ili muweze kusikiliza na kujielimisha na kuweza kufahamu anafanyaje shughuli zake hizi zote za utayarishaji. Karibu sana Micshariki Africa, kaka Odilla. Kwanza kabisa tuanze kwa kukufahamu, jina lako rasmi ni nani?
Shukran sana bro. Kwa majina naitwa Oscar William Masanja. Hilo ndo jina langu official kabisa.
Kaka Odilla, unatokea wapi au unawakilisha hip hop ukiwa pande gani za Afrika Mashariki yetu hii?
Asili yangu mimi ni mtu wa Mwanza, Msukuma. Na mzee wangu ni Msukuma, mama Mnyakyusa. Ila kwa sasa hivi ninapoishi ni Dar es Salaam. Sasa hip hop naiwakilisha Dar es Salaam.
Odilla, unajihusisha na nini?
Mimi kwa sasa ni mwajiriwa kwenye mradi wa Stiegler's Gorge kama lab technician. Kwa shughuli zangu zote za kikazi nazifanyia huko Rufiji kwenye mradi kama lab technician.
Jina la Odilla lilikujaje? Je, hii logo yako inamaanisha nini? Pia ningependa kujua wewe una signature tune inaweza kumtambulisha mtu kuwa mdundo unaopiga ni wa kwako?
Jina la Odilla limetokea wapi? Sasa kichukua O inawakilisha jina langu mimi kama Oscar. Alafu Dilla, nikikupa historia kidogo nyuma, nilikuwa mtu wa kudownload sana instrumental. Kwa hiyo mara nyingi nilivyokuwa nikikutana na washikaji zangu ambao sehemu yangu nyingi ilikuwa ni watu wa kuchana sana. Nilikuwa na wanangu kama kina Fivara na baadhi ya wasanii wengine ambao wana hit kwa sasa kama kina Rasta na kuna msanii mwingine anaitwa Mad Scientist. Hao ni baadhi ya wanangu ambao nilikuwa nao kina Swahili San. Sasa muda mwingi nilikuwa na instrumental za J Dilla na Tuanda pamoja na Petrock. Hao ni baadhi ya maproducer ambao nilikuwa napenda kuwasikiliza sana sana sana. Ila midundo mingi ambayo nilikuwa nayo na producer ambao nilikuwa namkubali mpaka kesho, rest in peace J Dilla. Kwa hiyo muda mwingi sana nilikuwa namsikiliza J Dilla, nilikuwa napata muda mrefu sana kuumiza kichwa changu kujua huyu producer alikuwa anatumia tekniki gani na vitu vingi sana. Nitamani sana kujifunza vitu vingi kuhusu J Dilla. Kwa hiyo hiyo ilinifanya mpaka watu wakaanza kuniita Odilla, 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 Odilla. Sana sana wale marafiki zangu waliokuwa wananizunguka. Actually signature ninayo, na ili watu waweze kurecognize kuwa hizi projects nimefanya mimi au hii project nimefanya mimi, ina represent jina langu lile lile la kazi ambalo ni Odilla Beatz. Ila kipindi cha nyuma nilivyokuwa naanza project zangu za nyuma, baadhi ya projects zilikuwa zina signature.
Tueleze kidogo kuhusu historia yako ya nyuma ya shughuli zako za utayarishaji wa muziki au production.
Baada ya kumaliza tu diploma yangu, nikasema hivi, kwa nini nisianze kufanya production? Kwa sababu nilikuwa na kompyuta, kwa hiyo nikaanza mdogo mdogo. Kuanzia 2017 ndo ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kabisa kuanza kudownload FL Studio na kuanza kufanya issue ya production ya muziki.
Kwa kupitia media mbalimbali kama YouTube. Nilichukua muda mwingi sana kudeal na YouTube kuhusu jinsi ya kutengeneza beats na nini, unaanzaje. Alafu pia kusoma nakala mbalimbali jinsi ya kutengeneza beats, jinsi ya kufinalize beat mpaka linakamilika. Kwa hiyo nikasemaje, kama maproducer wengine wanaweza na walianza kama mimi, kipi ambacho kimeshindikana? Huwezi amini bro, mimi usiku wangu ulikuwa kama asubuhi na mchana. Nilikuwa silali, nilikuwa nalala kesho yake pakikucha. Kwa hiyo nilikuwa nachukua muda wangu mwingi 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 sana nikijaribu kujifunza vitu vingi sana kuhusu swala la production, mpaka nikakamilisha mwaka mzima ambao ilikuwa ni 2018. Namshukuru Mungu, mafanikio yangu yalikuwa ni mazuri. Kwa hiyo baada ya washikaji kunipa big up sana kwa kitu ambacho nilichokuwa nakifanya, na mimi nikapata energy ya kuweza kufanya vizuri zaidi, na career yangu ikawa inaanzia hapo.
Mtu akitaka kuwa producer anatakiwa afanye nini au awe na nini ili kufanikisha maono au ndoto zake?
Kwa mtu ambaye anaanza kabisa na anataka kuwa producer, cha kwanza kabisa mi bro ningemshauri awe na PC au anunue PC, alafu pia atafute headphones ambazo ni quality kwa ajili ya audio production ambazo zitamsaidia kwenye swala la mixing. Na mshauri atumie muda mwingi sana in a private way, kwa sababu music production muda mwingi inahitaji space, sababu muda mwingi unakuwa unatumia kiungo cha sikio kusikiliza kazi yako ambayo unaifanya. Kitu ambacho anatakiwa afanye, siku hizi tumerahisishiwa, kuna YouTube wanafundisha vitu vingi sana kuhusu audio production. Alafu pia kuna nakala nyingi tu zipo Google na wameelezea vizuri sana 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 kuhusu audio production. Na pia akipende kitu ambacho anakifanya, wala asikate tamaa, though ni long process, ila inabidi apambane mwanzo mwisho ili aweze kutimiza ndoto zake.
Unadhani maproducer wa hip hop huwa wanapata heshima wanayostahili? Je, kwa upande wa kipato, kuwa producer kumekupa manufaa yoyote?
Maproducer wengi ambao wanafanya mziki wa hip hop wapo ambao wanapata heshima ambayo inastahili kutokana na kazi wanazozifanya, na hata mifano tunaiona, tuliona kipindi cha nyuma hapa Duke Tachez akiwa na kina Nikki Mbishi Stereo, walikuwa wanajiita The Lunduno, baada ya hao wasanii kuachia tapes zao na mixtape zao. Duke Tachez alipata jina kubwa na mafanikio, na tunaona pia hata kwa Majani ambaye ni producer mwenye jina na ni icon na ni legend kwenye game ya hip hop, tumeona amepata mafanikio makubwa tu na tuzo mbalimbali. Kwa hiyo it doesn't matter kwa kitu ambacho nakifanya kama producer wa hip hop, as long as unafanya kitu kizuri, lazima utapata heshima yako ambayo unaistahili. Upande wa kipato, hiyo imekuwa ni changamoto kusema la ukweli, kutokana na asilimia kubwa ya wasanii wa hip hop. Sijui ni kwa nini, ila asilimia kubwa ya wasanii wa hip hop wengi wana kipato cha chini sana sana sana. Sasa mwisho wa siku ukija ukafanya kazi na mtu kama huyo, obviously utapata kipato cha kawaida sana. Sometimes naona maproducer wengine unakuta anafanya na msanii wa hip hop just for free. Lakini as long as mtu ana kipaji atafanyaje na anapenda hip hop. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto ambayo inakuta maproducer wengi wa hip hop, na hata pia mimi nishakumbana nao sana tu. Kwa hiyo kipato kwa kweli ni cha chini sana.
Odilla, umeshawahi kufanya kazi na ma MC gani au umeshawahi kuhusika kwenye miradi ipi?
Mpaka sasa officially nimeshafanya kazi na wasanii takribani kama watano hivi. Wa kwanza kabisa ni Rasta Michael. Rasta Michael nimefanya naye takribani project kama 5 6 hivi, ambayo moja tayari imeshatoka, inaitwa Usi Muda, ambayo iko kwenye albamu yake iliyotoka mwaka huu, inaitwa Nje ya Dunia. Alafu kuna album nyingine ambayo inakaribia kutoka tarehe 27, nimefanya naye takriban ngoma kama 5 hivi. Yeah. Na msanii mwingine ambaye nimefanya naye ni Fevara kwenye hii album EP yake ambayo ameachia hivi karibuni ya 256. Nimefanya naye ngoma moja ambayo inaitwa Katikati. Pia kuna wasanii wawili ambao wanaitwa Gwiji ambaye ni rapper slash MC. Huyu nimefanya naye kwenye single ambayo nimeachia hivi karibuni inaitwa Psycho. Pia kuna msanii mwingine ambaye ni mdogo wangu anaitwa Hans D kwenye single hiyo ambayo nimeachia hivi karibuni inaitwa Psycho. Kwa mule kuna Gwiji, Hans D ambao nimewashirikisha mimi kama producer.
Je, wewe mwenyewe ulishawahi kutoa mradi wako mwenyewe kama vile beat tape, EP, mixtape au hata album?
Mwaka 2013, 14 niliachia ngoma zangu mbili. Kipindi hicho nilikuwa kama rapper. Kuna ngoma moja ambayo inaitwa Next Level. Ukiingia SoundCloud ipo inapatikana pale Oscar D. Kipindi hicho nilikuwa natumia jina kama Oscar D and Hans D. Tulifanya mimi na mdogo wangu, inaitwa Next Level. Na pia kuna ngoma nyingine nishe kufanya inaitwa I Still Got It. Tulifanya mimi pamoja na Hans D na mwanangu mmoja anaitwa Tesha T au Tesha Terrible. Pia kwenye issue ya mimi kuachia beat tape au EP, mixtape au album bado, ila niko kwenye mchakato huo mwaka huu, Mungu akinijali ya uhai na maisha yenye afya, nadhani kati ya mwezi huu au mwezi ujao, kwa sababu nipo kwenye maandalizi ya kukamilisha albamu yangu ya kwanza ambayo nitakuwa nimeshirikisha wasanii mbalimbali. Kwa hiyo nawakaribisha mashabiki zangu wote ambao wananisikiliza na kunifuatilia wawe tayari kusikia albamu yangu ya kwanza kabisa ambayo nimefanya production ya audio nikishirikiana na maproducer wengine ambao wamebase kwenye sound engineering na vocal mixing ya pamoja na wasanii ambao nimefanya nao kazi.
Kwa hiyo itakuwa ni bonge moja la album na wataenjoy sana sana. Na the tape ya album inaitwa Try This Joint. Soon, Mungu akisaidia, nitaiachia.
Kando na mziki, Odilla unajishughulisha na nini kingine ili kuweza kujikimu kimaisha?
Mimi kwa sasa ni mwajiriwa kama nilivyosema hapo nyuma, na sina shughuli nyingine yoyote ambayo inaniingizia kipato zaidi ya mimi kuajiriwa kazini. Kwa hiyo ajira ndo maisha yangu ambayo yananiweka mjini kwa sasa na kuniingizia kipato.
Wewe ni producer wa aina gani ya mziki? Na unapounda mdundo, mchakato mzima unakuwaje?
Basically mimi ni producer ambaye nimebase sana sana kwenye muziki wa hip hop. Kwa hiyo utamfahamu vipi Odilla kwa kupitia mdundo wake? Cha kwanza kabisa ni drums. Mimi niko so selective sana when it comes kwenye issue ya drums. Na nachaguaga instruments au samples za drums ambazo ziko realistic, drums ambazo hata unaweza ukazipiga live. Kwa hiyo muda mwingi huwa nachukua muda mrefu sana kuzichagua hizo drums. Na base sana kwenye maproducer wa zamani ambapo boom bap ilianzia na walikuwa wanatumia drums gani. Kwa hiyo unakuta labda naweza nikachagua drums za J Dilla au nikachagua drums za Pete Rock au nikachagua drums za 9th Wonder. Na hata pia mpangilio wa drums unakuwa uko tofauti kidogo. Ila naweza nikasikiliza loops zao, ila nitajaribu kutengeneza kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo waga sibezi sana kwenye mpangilio wa loops zao zilizokuwa zinatumika ambazo ukizigonga zinaweza zika sound the same. Kwa hiyo mara nyingi waga natengeneza loops zangu mwenyewe, na soon mambo yakiwa mazuri kabisa nitaanza kufanya loop making za drums pamoja na melody. Kwa hiyo hata pia when it comes kwenye issue ya melody, nachagua melody ambazo sio computerized, nachagua melodies ambazo unaweza ukazipiga live kama guitar, kinanda, trumpet, flutes, ambazo hata ukizigonga kwenye beat la boom bap ina sound so natural kabisa.
Je, una uwezo wa kupiga chombo chochote cha mziki?
Kifaa ambacho naweza nikakipiga vizuri kwenye production, audio production ni piano. Although kwa sasa bado najifunza aina ya instrument nyingine kama guitar na drums, ila kwa sasa kifaa ambacho naweza nikakipiga piano, though bado piano naendelea kujifunza baadhi ya chords na chords zingine ambazo ili niweze kufika ile level ambayo nitaona hapa kweli ninaweza nikafanya mziki wa aina yoyote.
Changamoto za shughuli zako ni zipi?
Changamoto ambayo inatukuta sisi maproducer au producer kama mimi ambao ndo tunaanza game ya mziki, kwanza kabisa waga ni vifaa, na hii inatokana na kuwa na uwezo binafsi, uwezo wa kifedha kuweza kukamilisha studio yako wewe mwenyewe.
Je, unamiliki studio yako mwenyewe au umeajiriwa kwenye studio yoyote ile?
Hapana, similiki studio wala sijaajiriwa, ila kama nilivyoeleza awali hapo, ninafanya kazi na rafiki yangu kwa kupitia studio yake ambaye iko maeneo ya Buza. Kwa hiyo kazi zangu nyingi zote nikitaka kufanya na wasanii nafanyia hapo kwenye studio ya Rasta, na Tayari nimesha make contract naye. Kwa hiyo wasanii wanakaribishwa wakitaka kupata ladha za Odilla wanakaribishwa Buza hapo. Na check on contacts zangu ambazo zipo kwenye page ya Instagram. Ukitaka kufanya kazi na mimi, karibu sana Buza hapo. Tutafanya kitu kizuri sana. Ila kwa sasa sina studio.
Odilla, tutarajie nini kutoka kwako hivi karibuni?
Tutarajie vitu vingi sana kwa sababu mwaka huu nimeweka target zangu ambazo nina uhakika 100% kuna tape ambayo nimepanga kuiachia hivi karibuni. Na ndani ya tape ziko zimebaki kama track mbili tu niweze kukamilisha album. Na hizi track mbili wasanii wako tayari na ndani ya mwezi huu wanamaliza recording session. Kwa hiyo target zangu ni kati ya mwezi wa 3 au mwezi wa 4, ila sana sana mwezi wa 3 na uhakika nitakuwa nimeshakamilisha. Na si album tu bali pia nitaachia free instrumental tape ambayo itakuwa na ladha zote za beats za Odilla, na hiyo nitakuwa naifanya kila baada ya miezi 6. Yani ndani ya mwaka nitakuwa naachia tape ambayo itakuwa na volume 1 na volume 2. Na pia nitakuwa na session ya kuachia kila baada ya mwezi, nakuwa naachia instrumental moja baada ya nyingine, instrumental moja baada ya nyingine. Na pia nitaachia tape za instrumental ambazo zitakuwa ni official just for business, ambazo zitapatikana kwenye platform mbalimbali kwa ajili ya hip hop, na zitakuwa ni kali kwa kweli.
Je, ni kipi ambacho sijakuuliza ambacho ungependa kutuambia?
Natumaini mimi nafikiri umeniuliza maswali mengi ambayo watu wameweza kumfahamu Odilla.
Shukran sana kaka Odilla kwa kukubali mwito wetu na kufika kwenye jukwaa letu la hip hop la Afrika Mashariki, Micshariki Africa, ili tuweze kufahamu wewe na shughuli zako zote za utayarishaji. Binafsi nimejifunza kutoka kwako na najua wasikilizaji na wasomaji wa makala zetu pale kwenye tovuti yetu wataweza pia kupata madini fulani kutoka kwako.